Sawa, ila tambua na mimi nina kwetu pia.
Hivi unajua kwamba wewe mwanaume nimekuchoka? Unalijua hilo?
We dada, hata huruma huna, unamsukuma mtoto wa mwanamke mwenzio hivyo?
Kiza. Vipi, ushashusha mzigo? Ah, okay. Kama zile karatasi zimeshasainiwa tayari basi unipitishie hapa. Haina shida. Wewe ilete moja kwa moja tu mpaka hapa, watachokukabidhi chochote. Watakupa mzigo kwenye bahasha. Ya, umeshaukabidhi tayari? Ah, okay, sawa. Okay, sawa basi utanipitishia. Pole.
Pesa niliyokuagiza iko wapi?
Tumeshaongea lakini yote.
Tumeongea nini?
Nimekwambia kuwa nikikabidhiwa unaposhusha mzigo nitakukabidhi, shida iko wapi?
Hivi unajua kwamba wewe mwanaume nimekuchoka? Unalijua hilo? Kula, kunywa, kulala humu ndani. Matumizi hutoi. Nimekuomba pesa, unaniambia kwamba utaniletea. Utaniletea lini?
Sawa. Mipango yangu yote lakini yote si unaifahamu?
Haijalishi naifahamu mipango yako.
Nilikwambia nitakupatia. Na mzigo tayari sasa hivi, cha kumshukuru Mungu umeshafika bandarini.
Haijalishi wewe Mungu wako unamjua peke yako. Nimekwambia nahitaji pesa.
Okay, sawa. Kama ulisikia mazungumzo, nimwambia kuna mzigo wa bahasha atakabidhiwa.
Mimi nina sare nahitaji kushona kesho. Nashona na nini? Pesa hujaniletea. Kila siku nakwambia uniletee pesa uniletee. Kazi yako kula humu ndani tu na kukaa, si ndio?
Hata kama lakini jua wewe ndio ulioniambia kuwa nitoke nyumbani nije kuishi huku. Lakini kila siku maneno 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 maneno. Yataisha lini?
Haijalishi. Haijalishi umekuja kuishi kwangu. Sawa? Nahitaji pesa. Hauna pesa, toka kwangu. Sikuhitaji. Nimekuchoka, nimekuchoka.
Inatosha Miss D.
Inatosha nini? Toka ndani kwangu. Sikuhitaji humu ndani, matumizi hutoi. Mwanaume gani wewe? Kila siku nakulea mimi. Imetosha kitu gani? Toka kwangu. Sikuhitaji mimi.
Okay.
Toka nje, nimekuchoka, toka.
Sawa.
Nimekuchoka, toka.
Sawa. Wewe si ndio ulivyoamua hivyo? Baki na nyumba yako.
Mwanaume gani wewe usijua kuhudumia?
Sawa.
Nenda. Toka bwana, nimekuchoka. Nimekuchoka wewe mwanaume. Unajua nimekuchoka? Haya. Toka.
Sawa. Wewe si ndio ulivyoamua hivyo?
Toka.
Okay, haina shida.
Ondoka.
Sawa, naenda. Ila tambua na mimi nina kwetu pia.
Haijalishi una kwenu. Toka. Mwanaume gani usijue kuhudumia? Kila siku kila siku kukaa ndani kwangu tu. Nenda, nimekuchoka. Nenda. Toka. Toka. Mwanaume hujui kuhudumia wewe, mwanaume gani wewe? Toka.
Unifukuze basi kama huko.
Toka, nimekwambia toka ndani kwangu.
Sawa, sinatoka mwenyewe.
Toka. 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 Kazi kulalala tu humu ndani. Mwanaume gani wewe? Yaani wanaume wengine waovyo sana. Kazi yake kulalala tu humu ndani. Kuhudumia ah. Simuhitaji mimi, aende kwao huko. Toka. Mwanaume mshenzi sana wewe. Kaende huko, una hela, una nini? Yaani kazi yako tu kulelewa tu. Nenda kalelewe. Eti unajiita mwanaume? Achana na mimi. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe tena. Tena usinizoee.
We dada, hata huruma huna, unamsukuma mtoto wa mwanamke mwenzio hivyo?
Kama una shida naye kamchukue.
Pole kakaangu, mwanamke mwenyewe hata hana huruma. Pole kakaangu.
Yes, yeah. Sawa.
Yaani mimi natafuta mwanaume wa kuishi naye alafu unafukuza mwanaume. We dada, una haya?
We nenda naye, ukichoka utamwacha kama nilivyomwacha mie. Huko mama. Haya.
Sawa.
Hivi kweli mume wangu unaondoka?
Ah, sikubali.